60% Zanzibar tulitaka mkataba na ile rasimu yako ya serikali tatu, sisi hatujaipinga, ila bado mamlaka yetu raia, mamlaka yetu uhamiaji, mamlaka yetu benki kuu, mamlaka yetu na mambo ya nje. Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu, baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? DJ siyo DJ. Zanzibar yenye mamlaka, mamlaka kamili. Vibosi Salim Dimani, twende.
Huwezi kuwa mwananchi kama huna uchungu wa nchi.
Kabla ya muungano tulikuwa na mambo yetu, baada ya muungano wametupiku wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na bendera yetu, baada ya muungano wameificha wenzetu. Kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu,
Kama mnavyoona timu imekamilika. Pana mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Hassan Nassor Moyo. Mimi si kazi yangu kutambulisha, watajitambulisha wenyewe pale. Kwa hivyo kubwa nataka nikabidhi tuweze kuanza shughuli yetu. Kwa tutamkabidhi Mheshimiwa Edi Riyami, yeye ataendeleza utaratibu uliobaki. Bwana tafadhali kamata Joseph.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, waheshimiwa wajumbe wa timu ya Mzee Warioba hapa, makamishna waliotutolea rasimu yetu nzuri, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine karibuni na salamu aleikum. Kwa mara ya mwanzo kabisa, kwanza kuombe msamaha kwa kuchelewa, na hii inatokana na watu wa cable ambao tulikuwa tunasubiri, tunatarajia, lakini hatuna taarifa ambazo tunaweza kujua nini limejitokeza, na hata matangazo yetu kutoka hewani. Wakati tunaendelea, tamkaribisha chairman na baadaye atatoa maneno mawili matatu. Tutamkaribisha Mheshimiwa Bimani. Tunaanza na Mheshimiwa chairman. Mheshimiwa Moyo, tafadhali.
Nashukuru sana, najua wengine wako njiani wanakuja. Kama tulivyosema, hatuwezi kusubiri tuanze yale mambo, tunakuja tutakuja hapo tukifika na hata tusikia. Kwa hiyo mimi kwanza kazi yangu ya mwanzo ni hii kufungua mkutano, alafu baadaye tena mimi nitakuwa na maneno, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Leo mimi nimewekwa niwe mtu wa mwisho na nitafunga kikao. Sasa mtu wa mwanzo kama alivyosema Edi, namwita rafiki yetu mpenzi wetu ndugu Imani aanze kufungulia dimba ya mazungumzo yetu ya leo. Leo tunazungumza zaidi huko tunapokwenda, hatuzungumzi nyuma tunapotoka. Nyuma itatusaidia tu kutukumbusha, lakini tunazungumza huko tunapokwenda, huko tunakwenda, tutakwendaje huko? Ndugu Imani, karibu sana.
Zanzibar, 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 Zanzibar. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, Mheshimiwa mzee wetu mpendwa Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo, Mheshimiwa Katibu wa Kamati ya Maridhiano mzalendo halisi Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himid, Mheshimiwa mjumbe wa Kamati ya Maridhiano Mheshimiwa Edi Riyami, jasiri mpambanaji, Waheshimiwa wananchi, leo wajumbe wawili wa Kamati ya Maridhiano hawapo hapa, nao ni Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari ambaye ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano na Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu ambaye ni katibu msaidizi wa kamati hiyo ya maridhiano. Hawa hawapo kwa sababu zitakazowaeleza, lakini tuwapigieni makofi mpaka huko waliko kuwa wako pamoja nasi. Na mimi ninayezungumza hapa ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya maridhiano. Inshallah tuko pamoja, tutapambana mpaka mamlaka kamili yafike katika nchi yetu. Mheshimiwa wananchi, hili ni kongamano muhimu, kongamano maalum lililoandaliwa na kamati ya maridhiano kwa lengo maalum. Kama mlivyojua au mnavyoelewa Wazanzibari, hapa tulipopafikia sasa, basi kwa juhudi kubwa ya kamati ya maridhiano tumeweza kufikia pahala Na tunakuelekea ni kuzuri, tutafika bandarini salama usalimini, tunaamini kwa mashirikiano pamoja. Lakini kwa heshima ya kamati ya maridhiano, kwa mara ya mwanzo leo tumewaalika wazalendo halisi wa nchi hii, watu waaminifu, watu wenye kuheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi na dunia kwa jumla. Mwenyezi Mungu awazidishie heshima yao, awazidishie hekima, awazidishie busara, lakini kubwa ambalo walilo nalo ni uzalendo wao kwa Zanzibar. Tuwapigeni makofi kabisa. Wa kwanza leo tulionaye hapa balozi. Huu ni balozi kwa mujibu wa cheo chake, amewahi kuwa mpaka United Nations kufanya kazi mbalimbali kwa ajili ya maslahi ya nchi hii, na amekuwa kamishna wa tume ya Jaji Warioba, Mheshimiwa Mohamed Yusuf Mshamba. Tumpigeni makofi. Zanzibar imebakia mpaka sasa, Zanzibar ipo kwa ajili ya kuwa na watu kama hawa. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Mzee Mohamed Yusuf. Wa pili, mwanasheria kitaaluma, mzalendo ambaye ana uwezo hivi sasa hivi ni rais wa Zanzibar Law Society, chama cha wanasheria cha Zanzibar. Yeye ni rais, ameshiriki vikao vingi katika Afrika Mashariki na Kati. Mwanasheria mweledi kifani, ni mzalendo asiyekuwa na shaka, Mheshimiwa Awadh Ali Said. Na watatu, jasiri, jasiri wa asili, jasiri wa asili katika utetezi wa haki wa Zanzibar. Yamemkuta mengi katika nchi hii, kafanyiwa mengi, lakini hajapatapo kurudi nyuma. Si mwingine mwanasheria wetu makini kitaaluma, mwanaharakati katika wanaharakati ambao historia haitofutika kuandika, ni Mheshimiwa Ali Saleh Albato. Kamishna Ali Saleh Albato tunaye hapa, na jana tu Kamishna Ali Saleh Albato alikuweko Dar es Salaam Denmark, enda kushiriki katika kongamano la UKAWA na kaweka vitu vya uhakika kabisa juu ya msimamo ulivyo na umakini wao kabisa. Mheshimiwa wananchi, tuwapigieni makofi. Chuchu FM wameingia hapa, wamekuja, tutakuwa hewani moja kwa moja na tutasikika ulimwenguni na tutasikika katika visiwa vya Unguja na Pemba na mikoa inayofuata mitano upande wa Tanzania bara. Tunawaomba, tuko pamoja, tunaendelea na shughuli yetu hii ili tuweze kufanikisha yale ambayo tunayotaka. Waheshimiwa wananchi, leo hawa ni makamishna wastaafu, kwa sababu tume yenyewe ya Jaji Warioba sisi wananchi tunaona imevunjwa kihunihuni kabla ya kumaliza taratibu zote, na kwa kuwa hawa walifanya kazi ya uhakika, ndiyo maana basi wakatupiwa virago kabla ya muda wao, lakini wao wamewatupia virago mzee Warioba na wenzake. Sisi tumewapokea kwa mikono miwili mzee Warioba na wenzake kabisa. Tunawaomba wasisikitike, tunawaambia hayo ni mojawapo ya hatua ya mapambano. Jini lishatoka katika chupa, halirudi tena hili hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya maridhiano, waheshimiwa makamishna wastaafu, waheshimiwa wananchi, baada ya maelezo hayo, mimi nina yangu ya kuweza kuyazungumza ili baadaye basi kwa utaratibu uliokuwa mzuri kabisa Tutamuomba Sheikh Ali Saleh. Baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Ali Saleh, basi tumsikilize na Kamishna Awadh Ali Said, na baadaye tumsikilize kubwa lao Mheshimiwa Mohamed Yusuf Chapa. Tukimaliza hapo, wajumbe wa kamati ya maridhiano watakuja mmoja baada ya mmoja. Leo hapa ni bandika bandua mpaka tufikie pale ambapo tunapotaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sasa wataalamu wa mitambo wamo katika kufanya marekebisho na wanakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hotuba hii na maelezo haya ni muhimu sana kwa sababu inataka kwenda angani, basi wanaomba kwa radhi zote na wanauomba ukumbi huu tuwape dakika 10 wafunge vifaa turuke angani moja kwa moja. Tunaomba heshima hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utupe idhini hiyo ili tusikike angani moja kwa moja, kwa sababu maneno leo ni mazito yatakayozungumzwa katika nchi hii hapa. Waheshimiwa wajumbe, tunamshawishi mwenyekiti maombi hayo. Hebu nyanyueni mikono basi mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo kura wazi. Basi chuchu, funga mitambo kwa dakika 10 ili tupate kuendelea na. Waheshimiwa, tunaendelea na matangazo ya kongamano hili hivi sasa yanapigwa moja kwa moja na Radio Chuchu FM 90.9. Naamini Wazanzibari na Watanzania wengi leo watasikiliza kile ambacho kamati ya maridhiano wakiwa pamoja na makamishna wastaafu wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba waliohudhuria hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge la Katiba linaendelea Dodoma na tumeona juhudi za pamoja zilizofanywa kutoka asasi mbalimbali za kudai, za kupaisha sauti, za kudai katiba mpya. Tumeona juhudi zinazofanyika Dodoma za kuhakikisha kile ambacho hakikuwasilishwa katika rasimu, ambacho rasimu ya Mheshimiwa Jaji Warioba imepeleka Dodoma muungano wa serikali tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi zinafanywa za maksudi za kuhakikisha rasimu haisimami kama vile ilivyowasilishwa. Kwa pamoja tunawapongeza wazalendo wa Kizanzibari ambao wamesimama kwenye kamati 12 walizogaiwa. Kamati 10 mpaka jana zimekosa thuluthi mbili. Haya yamefanywa kwa juhudi na misimamo ya Wazanzibari kudai mamlaka, kudai haki na usawa katika muungano huu wa mwaka 1964 kati ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wazanzibari wako macho, wanawaangalia kwa makini wasaliti, madalali waliotoka Zanzibar wanaosimama kutaka kuiuza Zanzibar. Katu Zanzibar haiuziki, hatukubali, hatukubali, hatukubali hata siku moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati zote 12 zimedai mkataba wa muungano, na sisi Wazanzibari tunaunga mkono tuonyeshwe mkataba halisi wa muungano. Hata ratibu ya Jaji Warioba watatueleza Kweli walipewa hati ya muungano katika rasimu hiyo, lakini tunaamini hati ya muungano hawakupewa kwa sababu haipo, na Umoja wa Mataifa umekiri hawana hati ya muungano, Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, shoka halifanyi kazi bila kuwa na mpini, na mpini ni mti. Masikitiko makubwa, Wazanzibari wenzetu wamo katika Bunge la Katiba kutoka Chama cha Mapinduzi wameamua kuisaliti Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona mlazimisho wa kulazimisha kuwa na serikali mbili. Mlazimisho huu sisi hatukubali, kwa sababu Wazanzibari walio wengi, hasa wakati wa kutoa maoni, timu ya Jaji Warioba imekiri 60% tukitaka muungano wa mkataba. Lakini tume ya Jaji Warioba ikaamua basi, ili tufikie lengo na tuwe wamoja, basi ni muungano unaofaa kwa kuwa na serikali tatu. Tunawaambia wajumbe wa Bunge la Katiba, nasi Wazanzibari hatukubali chochote zaidi ya kurejea na serikali tatu. Serikali mbili, mrekebisho hatukubali. Kama tatu haziwezekani, mbili hazituridhishi, twende katika muungano wa mkataba, kila mtu na nchi yake, tutakuwa na mashindano madogo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kwa kuwa makamishna wastaafu wako hapa, sisi tutaomba wafunue vichwa vyetu kwa yale ya msingi wanaoyaona wao, watueleze leo hapa, ili baadaye basi nasi tupate maoni yetu, na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, utufungie kongamano hili, kongamano zito, kongamano la Wazanzibari, kongamano ambalo halidai chochote zaidi ya mamlaka kamili ya Zanzibar. Baada ya kusema hayo na kushukuruni, basi kwa heshima na taadhima tumkaribishe Mheshimiwa Kamishna mstaafu, mwanasheria makini, Mheshimiwa Ali Saleh Albato hapo alipo azungumze nasi ili nasi tuweze kufaidika, wananchi wasikilize kwa makini, wakatae propaganda za watu wengine. Tusilazimishwe na serikali mbili, tusilazimishwe na serikali mbili kwamba hizi ziwe lazima. Na tunasema kabisa hapa hatutokubali kura maoni kusimamiwa na tume hizi. Kura maoni ije, Umoja wa Mataifa usimamie katika masala haya. Mheshimiwa Ali Saleh, karibu.
Mheshimiwa Mimani anasahau kunitaja mimi mwandishi wa habari pia, na ndio fani ambayo imenikuza zaidi. Huo wanasheria nimesoma kwa ajili ya madhila tu nilikuwa nikiyapata, lakini sijawahi kutumia zaidi ya kwenye jukwaa tu kama hivi. Awadhi yeye ndio mwanasheria halisi wa mahakamani. Tupo hapa si kwa sababu za kivyama, tupo hapa kwa sababu ya uzalendo. Ni kwa sababu tunataka nchi yetu ibakie kama ilivyo au ipate mamlaka zaidi ambayo inayo hivi sasa, ambayo kwa miaka 50 tumekuwa tukiyapigania kuyapata mamlaka hayo. Mamlaka hayo yalichukuliwa mwaka 64. Mungu awarahamu waliotutengenezea muungano, lakini muungano ule kwa bahati mbaya ama kwa kukosa ushauri au kwa mbinu zilizokuwa zikifanyika, mamlaka yetu yakachukuliwa, na mpaka leo tumekuwa ndani ya nchi, ndani ya muungano, lakini Zanzibar kama Zanzibar imekuwa ikifunikwa na imekuwa ikimegwa kila siku zikienda. Kwa hivyo tupo hapa kwa sababu tunataka tuibakishe Zanzibar yetu, Na mtu yoyote yule, awe kafu, awe CCM, awe Mkristo, awe Mzanzibari, awe Muislamu, kama hakubaliani na kwamba lazima tuibakishe Zanzibar yetu, huyo hawezi kuwa mwenzangu kabisa. Mwenzangu ni yule ambaye anataka Zanzibar iendelee kuwepo na Zanzibar idumu. Wenzangu watakuja kuelezea juu ya mambo mengine, lakini mimi nitajikita zaidi juu ya hali ambayo ipo hivi sasa na kwa nini au kwa sababu zile ambazo ilifanya tufikie maamuzi ambayo tume ameyafanya kwamba tumeona hakuna njia zaidi ya serikali tatu. Huko nje kuna kampeni na zimekuwa zikisemwa na mgawanyiko uko wazi wazi, wanaotaka mbili na wanaotaka tatu. Jana makamu wa rais alikuwa na mkutano na anasema hakuna zaidi ya mbili. Nataka nimfikishie salamu na nyinyi mkimuona muulize na waulize CCM, yeye kama makamu wa rais ameifanyia nini Zanzibar katika miaka yake ya makamu wa rais? Ametuletea mradi gani? Ametuletea ajira gani? Ametuletea manufaa gani Zanzibar zaidi ya kutukandamiza tu yeye mwenyewe na mfumo uliopo hivi sasa? Na ndio maana mimi siwafiki swala hili la uwepo wa serikali, muundo wa serikali kuchukuliwa kama ni sera ya chama, kwa sababu kama ni sera ya chama, kwanza si maamuzi ya kichama yanayofanywa juu ya mwelekeo wa nchi, hasa katika suala la maslahi ya watu ya kudumu kwa muda mrefu. Na ingekuwa ni hivyo basi ndani ya tume tulikuwa na CCM 13, 14 pamoja na Bwana Mohamed hapa kafika mpaka kagombea urais, lakini haikuwa suala la sera, ilikuwa ni suala la kutazama namna gani muungano huu utaweza kubakia. Na ndio maana sisi tukaona ikiwa utabakia katika hali hii ni rahisi zaidi kuvunjika kuliko ukiwa na serikali tatu ambayo ina mipaka yake, ina maeneo yake, ina mamlaka yake. Kwa hivyo wana CCM walioko mle ndani hawana kasoro ya uzalendo kwa kutaka tatu. Mimi naona wana ziada ya uzalendo kwa kutaka mabadiliko ambayo yatadumisha muungano. Lakini hata ingekuwa sera hivi, ndani ya sera hakuna maslahi ya Zanzibar na hakuna maslahi ya bara, tunafanana kwa mahitaji sisi na bara. Hivi CCM walioko hapa Zanzibar hawaoni kuna umuhimu maslahi yale wakayatazama kwa upande wa Zanzibar? Hivi ukiwa na serikali mbili katika muundo huu wa sasa, ambapo huna unachoweza kukifanya kwa upana, kwa uhuru, kama Zanzibar inakusaidia kitu gani? Kwa hivyo hata kama ni sera ya chama, tungewataka hawa wenzetu wanaofikiri kwamba tubakie na serikali mbili, basi waje na namna ambayo itaweza kutusaidia. Lakini tumefika wakati baada ya miaka 50 hatuamini tena kama kutoka na mabadiliko, na ndio maana katika miaka 50 hii zimeundwa tume 43 ya Amina, ya Salmini, ya Shelukindo, ya Shamhuna, ya Kusila na nyingine nyingi zimeundwa. Hapajapatikana suluhu ya kudumu. Lakini pia katika miaka 50 nani tena ataamini kama mabadiliko yanakuja wakati vikao vimekutana vya tume ya kero zaidi ya 50? Mpaka siku moja Rais Kikwete akaambia kama hamna cha kukutana basi kutaneni angalau mnywe chai na korosho, kwa sababu vile vikao havina nguvu ya kikatiba. Rasimu hii imebadilisha, imeleta vile vikao vina nguvu ya kikatiba. Lakini juzi Rais Kikwete wakati akizungumza hata hakuitaja au Kiswahili cha asili cha Zanzibar, hata hakuidhukuru kwamba kuna tume ya mahusiano na uratibu ambayo inaondosha, inasimamia hizo kero za vikao ambavyo hazina nguvu za kikatiba, hata hakuitaja. Kwa hivyo ikiwa sasa hivi tunaambiwa kwamba itakuja mabadiliko ambayo labda mbili za maboresho, ni maboresho ambayo sisi tumeshayaleta. Jana Vuai anasema Moja katika maboresho sasa hivi Zanzibar itaweza kukopa. Kwa nini huo mkopo wasiutie kabla haujatoka katika rasimu hii? Anasema Zanzibar hivi sasa itaweza kujiunga na mashirika ya kimataifa. Kwa nini hayo yasiingizwe katika miaka 50 mpaka imekuja tume hii? Sasa serikali yetu imetufikisha pahala wananchi hatuwezi kuamini kwamba wao wakiwa ni sehemu ya matatizo wanaweza kuwa ni sehemu ya suluhisho. Suluhisho ni tume iliyotoka nje ya wao ambayo ndio imekuja na suluhisho na woga. Lakini mpaka hivi leo mimi pamoja na hotuba ya Rais Kikwete sijashawishika, pamoja na kushambulia rasimu juu ya serikali tatu, hajanishawishi vipi tutabakia na serikali mbili, kwa mambo haya ambayo nitaelezea. Kwanza ni kwamba kwa muda wote kumekuwa na uhaba wa tafsiri au ugumu wa tafsiri wa aina ya muungano wetu. Wengine wanasema muungano wa aina yake, muungano wa peke yake duniani. Na ni kweli muungano wa peke yake kwamba mtu mmoja anakubali kutawaliwa na mtu mwingine kwa miaka yote kanyamaza kimya, utakuwa kweli muungano wa ajabu. Utakuwa muungano wa ajabu kweli wa peke yake. Rais wa nchi anasema wewe utakuwa rais, mimi nitakuwa makamu, daima dawamu, maisha yote. Huu kweli utakuwa muungano wa peke yake. Utakuwa muungano wa peke yake kweli. Unachukua wafanyakazi wako wote wa nchi unawafanya ndio wafanyakazi wa muungano, hawa huku waende wakaombe kwenye uajiri wa muungano. Huu kweli utakuwa muungano wa ajabu. Utakuwa muungano wa ajabu. Unachukua unapewa mamlaka na nchi, halafu unayakhalifu kwamba ulikuwa baada ya mwaka mmoja uitishe mkutano wajadili watu juu ya hatima yao, kama wanataka kuendelea na muungano au muundo wa katiba mpya. Ni kweli muungano wa ajabu, upande mmoja umenyamaza kimya. Na kweli muungano huu ni muungano wa peke yake kwamba nchi inakwenda na katiba ya mpito kwa 77 mpaka 60 miaka mingapi? Kwa miaka 13, watu wengine wamenyamaza kimya, muundo wa mpito tunakwenda. Ni kweli muungano wa ajabu, na ndivyo nyinyi mlivyokaa kwa muda wote huu, tumenyamaza kimya pamoja na wazee wetu hapa. Sasa ni kweli ukisema hivyo utakuta ni muungano wa ajabu. Mpaka leo tafsiri ya muungano haijulikani, na ndio maana ukiwaambia, Nyerere anasema katika kitabu hichi, Nyerere anasema katika kitabu hichi ukurasa 15 kwamba katika hali halisi huwezi kuwa na muungano wa zaidi ya nchi mbili usiwe na shirikisho au uwe na serikali moja. Lakini muungano wa ajabu kwa muda wa miaka yote hiyo serikali moja haijafanywa wala shirikisho halijafanywa, na sasa linataka jua kushirikisho, watu wanakataa lisiingie shirikisho. Katika kitabu hichi hichi Nyerere anasema kwamba ukurasa wa 17 kwamba iwapo itatokezea kutakuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki, itaundwa shirikisho la Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi lazima Zanzibar ingie kama serikali yake na Tanzania bara iwe serikali yake. Lakini hilo halijafanywa mpaka leo. Kwa kweli huu muungano wa sifa kubwa sana kwamba katika mambo 17 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki serikali ya muungano, mambo ya muungano ni manne, lakini serikali ya muungano inayosemea Zanzibar ni muungano wa ajabu. Zanzibar imenyamaza kimya kwa muda wote. Katika hali hiyo lazima ufike wakati wazungu wanasema enough is enough, imetosha hivi sasa. Lakini pili, kuna ukosefu wa kuwepo tafsiri ya mipaka. Kumekuwa na utata mpaka leo. Ukimuuliza mtu mambo ya muungano, ukimuuliza mtu mipaka ya muungano haijui. Kuna mawaziri kule bara wamefika mpaka kwa mawaziri wa muungano, hata hapa Unguja mjini hajafika. Kuna waziri kule wanakuwa katika muungano, hata mipaka yake ya kazi haijui, kwa sababu muungano umefanywa kuwa siri, kuwa ni dude ambalo halifunguki, limefungwa kiasi ambacho wananchi wa nchi hii wamekuwa wajinga kwa maana ya kuelewa muungano wao kwa miaka 50. Kitu kilichonifanya mimi nione kwamba wananchi wa nchi hii ni wajinga, safari za mikoani tulipokuwa tukienda ndio tuliona jinsi gani wenzetu wasivyojua hata muungano umekaaje. Angalau Wazanzibari wanajua. Lakini pia ni jukumu la mgawano. Tumesikia katika hao hao wanaosema wanataka wabaki na serikali mbili, wamekuwa wakilalamika kwamba waziri wa hapa wa Zanzibar Na waziri wa bara ambao ni wizara sio na mambo ya muungano, lakini bado waziri wa bara anakuwa na mamlaka. Huyu hapa hata hadhi hana. Mmoja katika walalamika ni Waziri Harun, Mungu ampe afya huko alipo. Anasema yeye aliwahi kwenda katika mkutano akafuatana na mkurugenzi kutoka bara. Mkurugenzi kutoka bara, kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sheria za nchi, ukitoka nje unapewa instrument, yani mamlaka au uwezo wa kuzungumza kwa niaba ya serikali. Basi ule mkurugenzi kutoka bara ndo akapewa ile instrument, yeye awe ndo msemaji wa serikali. Waziri Haruna akakaa mgongoni huku. Wewe utasemaje unataka mbili katika hali hiyo, wakati unafanywa visa kama hivyo? Lakini kutokuwepo kwa mfumo wa uchangiaji kwa mujibu kwa miaka 50 sasa, lile kapu kuu la matumizi halijulikani. Awadhi akija ataelezea habari ya mapesa, lakini ule mchango wenyewe haujulikani. Sasa unamwambia Zanzibar achangie, achangie kiasi gani katika kiasi gani? Hakuna suluhu. Lakini suluhu ilitengenezwa kwa kupendekezwa kuwepo na mfuko wa pamoja wa fedha, lakini kwa sababu mfuko wa pamoja wa fedha ungefichua kiasi gani ya pesa za muungano zinazotumiwa na Tanganyika, mfuko ule mpaka leo umeshindikana kwa kukosekana nia safi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Walikuja watu wa tume ya fedha katika tume yetu pale, na wao wanashangaa kwa nini mapendekezo yao mpaka leo hayajafanywa kazi na serikali. Wamechanganua mapato moja moja ya wizara ya taasisi za serikali, lakini serikali ya muungano haijawa kabisa na hamu ya kuendelea au ya kutekeleza mfumo ule. Lakini kutokuwepo na hadhi sawa baina ya pande hizi mbili za muungano. Kwa bahati mbaya tumekuwa tutumia neno koti, lakini kule tume tulikuwa penda tumia neno mbeleko, mpaka mwenzangu mmoja simtaji hapa akawa anaitwa bwana wa mbeleko. Wenzetu wamekuwa wakibebwa katika mbeleko. Hatuko sawa watu wawili katika muungano. Mwenzetu mmoja ana hadhi mbili ndani ya hadhi moja. Yeye ni muungano, lakini yeye ni Tanganyika. Na kwa hivyo ukiwa na chochote kile Zanzibar inabidi apapatue mara mbili, kwa sababu ana deal na mtu ambaye ana hadhi mbili kwa pamoja. Kwa hivyo hilo limefanya muungano huu usiwe na haki, usiwe na usawa kwa muda wote. Na rasimu hii, sikumbuki ile kipengele kinasema washirika wa muungano watakuwa na haki na hadhi sawa. Kama we Mzanzibari, uwe CCM, uwe huna chama, unakataa basi kuwa na hadhi mbili baina yako wewe na Tanganyika. Hata hili la kuwa wewe una usawa na yule unalikataa, unasema ubakie kama Tanganyika iwe ndani ya muungano. Lakini chengine ni kwa kutokuwepo kwa utatuzi wa mfumo wa muungano. Kwa muda wote wa miaka 50 hakuna mfumo maalum wa utatuzi wa muungano. Wanasema muungano wote lazima uwe na njia mbili, uwe na opt out clause, njia ya kutoka, kwa sababu muungano kama hukutekwa ni muungano huru na hiari. Kwa hivyo lazima uwe na njia ya kutoka, hata njia hiyo ikuwa ngumu kiasi gani, lakini lazima kuwe na njia ya kuingia na kutoka. Na la pili ni hili la utatuzi wa migogoro, na ndio maana tume hii imejaribu kuweka njia ya utatuzi wa migogoro. Hivi wewe unaitaka tubakie katika hali hii? Hutaki basi kuona utatuzi wa migogoro, angalau tufanye kazi katika mambo mengine badala ya kila siku kukutana katika vikao ambavyo havina tija? Hapa mimi nilishuhudia siku moja, alikuja mkuu wa TRA Kitilia, alikuwepo Rais Karume, baraza la biashara ile. Yule bwana akasusuikwa hapa, akalaumiwa juu ya kodi mara mbili na kitu gani na kitu gani. Na siku moja alikuwa katika baraza la wakilishi akatukanwa kama mtoto mdogo, ikisha akasema give me the law, nipeni sheria. Na mpaka leo msimamo wake ni vile vile. Ni kama yale mambo yanayosema Rais Kikwete kwamba kero zimeondoshwa. Kero hazijaondoshwa kwa sababu bado zimo kwenye katiba, na si kweli kama anavyosema yeye kwamba kuna kero 6. Zipo kero 49 hazina suluhu mpaka leo. Rais anasema kasoma rasimu vya kutosha, na hisi hajasoma vya kutosha. Rais alipelekwa madokumenti yote yale mangapi awali?
Madokumenti yote yale madokumenti yote manane hawajasoma vya kutosha. Wangesoma wangejua kwamba bado kuna kero ambazo haziwezi kupatiwa suluhu. Kwa mfano, sasa hivi tuseme ndani ya katiba baraza la mitihani ni la wapi? La Muungano. Je, Zanzibar tujaunda baraza letu la mitihani? Ndani ya katiba tunasema bandari swala la Muungano. Je, hatujaunda mamlaka yetu ya bandari? Sasa kero imeondoka hapo, mbali ya zile nyingine nyingi. Na ndio maana tume ikasema hata maamuzi yetu ya kupunguza mambo ya muungano ni mambo ambayo mengine yashakubaliwa na sisi wenyewe. Kwa hivyo sisi kuyaondoa ni kama kumsukuma mlevi tu, tayari alikuwa yashaondolewa katika muungano. Lakini mengine ni kutokuwepo na mfumo sawia wa mgawano wa mashirika. Kuna mashirika ya muungano, TCRA, Posta na kitu gani. Sisi tunapata gawio tu, hatupati ile haki yetu inayostahili kama mshirika kamili au ile haki yetu tunaposhiriki. Kwa mfano, serikali hii na serikali ya muungano washakubaliana kichama kwamba mapato yanayokusanywa Zanzibar katika kodi ya mapato yabakie Zanzibar. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wanajeshi wa Tanzania waliopo hapa wanatumia barabara, wanatumia hospitali, watoto wao wanasoma katika skuli zetu, na principle ya kodi inasema unapopata huduma ndio unapolipa kodi. Lakini watu wa serikali wanatuambia serikali ya muungano haijaipa Zanzibar 18 billion shillings, sio million, billion, kutokana na kodi ya mapato kuturudishia ile kodi yetu. Utasemaje bado hakuna, bado kero zimeondoka? Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanatutanza, lakini nakuja katika sehemu yangu ya pili sasa. Lakini nataka nianze kwa kusema hivi kwamba watu wengi wanafikiri sisi tumefanya maamuzi kutokana na takwimu, na ndio maana wameshika kwenye takwimu. Si takwimu jamani tu, na haya mengine yote na pamoja ambayo nitakaelezea kidogo pia ni utata. Sehemu hii inaita utata usiokuwa na jawabu. Osman alisema maswali ngapi? Maswali yasiyo na majibu. Kuna maswali hayajibiki. Kama hujabadilisha mfumo huwezi kujibu maswali hayo. Sio takwimu. Takwimu ilikuwa ni mwongozo tu. Na nikwambie ni kitu kimoja, tulibishana sana juu ya mfumo wa kukusanya takwimu katika tume. Kama mnakumbuka, kwanza mlisikia kulikuwa na fomu watu wanajaza, mnakumbuka eh? Zilianza, lakini baadaye tuliporudi safari ya kwanza tukagundua hazifai. Hapa tuko watu wangapi? Tuseme 500 tuseme. Katika mkutano mmoja tunapata fomu 3,000. Sasa takwimu hizo zitakusaidia nini? Lakini pili tukasema takwimu ambazo hazina maswali maalumu, ili kila mtu ajibu swali maalumu, haziwezi kuwa takwimu sahihi. Na ndio maana tukafanya random sampling, takwimu za wazi. Madamu mkutano umeitwa halali, kila mtu anaweza kusema, takwimu zile ndio takwimu halali zinaweza kutumika. Lakini rais wa nchi anasema haziwezi kuwa takwimu halali kwa sababu kwa fikra yake yeye, wale wote waliozungumzia jambo fulani walikuwa wote watiwe ndani ya kapu moja. Angekuwa akasoma uchambuzi wetu, tulikuwa na maegesho 47, maeneo 47 makuu, na katika kila maeneo 47 makuu kuna vitoto vyake. Kwa mfano kwenye muungano kuna mambo kama matatu mane yanafuata chini ya muungano. Kwenye haki za binadamu, walotaka haki za wanawake, walotaka haki za wazee, lakini egesho kubwa ni muungano. Rais wa nchi anasema kwamba ingefaa wale watu 47 wale wote wale watu elfu mia, wale watu idadi yote ingechukuliwa kama idadi kuu, halafu ndio ingetafuta takwimu. Lakini kwanza kitakwimu si sahihi, lakini pili hakuchukua vile vile kwamba takwimu hizi kwa mujibu wa mtazamo wa tume na kazi ya tume ziko za Zanzibar, ziko za bara, katika kila sehemu, buku zima la takwimu. Lakini hakuna duniani ambapo huo mfumo unaotaka yeye ungetumika. Kwa mfano, kuna kijana mmoja mdogo anaitwa Farel Junior, ni Mzanzibari, yupo Uingereza. Anasema, kaandika makala katika swali kubwa, kwa mfano kama vile, je, Uingereza ijitoe au ingie katika EU? Unajua random sampling yake ni watu wangapi? 1000 people, 1000 tu. Unapata hisia juu ya nchi inakwendaje, iko ile sampling umeifanya kitaalamu. Lakini watu wanajiuliza, na jana nilisikia maneno nilikuwa nasema kule tume, mimi nauliza tu, nilikuwa napenda kusema hivyo, nauliza tu hivi, tukichukulia argument hiyo hiyo ya Rais Kikwete kwamba watu wote wachukuliwe, halafu ndio ichukuliwe idadi, walioandikisha wapiga kura 2010 walikuwa milioni 20, na bado zile takwimu zile hatujaambua ni haramu au hazikuwa za kweli. Waliopiga kura ni milioni 8, yeye kachaguliwa na watu milioni 5, milioni 3 wamemkataa kwa logic yake. Logic unasema nini? Kwa mantiki yake, wale watu milioni 12 walikuwa hawakupiga kura nao walimkataa. Sasa amepata wapi uhalali wa kuchaguliwa na watu milioni 5 katika milioni 20? Kwa mantiki yake mwenyewe. Kwa hivyo swala la takwimu unaweza ukazitumia unavyotaka, lakini angepata ushauri basi wa wataalamu wa takwimu wakamwelekeza kitu gani unaweza kufanya. Sasa masuala yasiyojibika, hili sijawahi kulisikia, naona kama mimi nipatie PhD kwa hili. Hili la mwanzo nalolisema katika masuala yasiyojibika. Wazanzibari tunapiga kura, tunachagua rais wa muungano, tunamchagua rais awe wa muungano, lakini rais yule anakwenda kuwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania kipengele cha artikali ya 34, anaenda pia kuwa anasimamia mambo yanayohusu Tanganyika, Tanzania bara.